Anjella kutokea katika lebo ya Konde Gang ni moja kati ya wasichana ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya music kwa sasa hivi, na kitu ambacho watu wengi hawakuwahi kukitegemea kukiona kutokea kwa Anjella ni swala zima la mavazi, yani Anjella kuvaa mavazi ambayo hayana maadili. Hili ni swala ambalo watu wengi sana hawakulitegemea. Kwanza waliamini kabisa kwamba Anjella muonekano wake ulivyokaa ni kadada fulani hivi kujiheshimu sana, na hii pia ilitokea hata kwa Zuchu, kwa sababu watu wanaamini pia Zuchu ni mwanadada wa kujiamini, wa kujiheshimu, ambaye anaamini katika kipaji chake. Lakini kumbe bwana, kuna vitu vingine ukishakuwa msanii inaonekana ni kama lazima kuvifanya. Angalia sasa hivi Anjella mavazi ambayo amekuwa akiyavaa na kujiposti kwenye mitandao ya kijamii. I don't know why wanafanya hivi, kwa sababu gani? Binafsi mimi sijawahi kuelewa na sijawahi kuona pia ulazima kufanya hivi. Kuwa msanii ama kuwa star si binafsi mimi sidhani kama kuna ulazima wa mtu kukaa uchi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tunaona Anjella naye ameamua kugeukia upande huu hapa. Yani hawezi kuvaa nguo ambayo itafunika mwili wake kiujumla, lazima either titi ziwe nje, mapaja yawe nje sana, ama mambo mengine yawe hadharani hadharani. Sasa baadhi ya picha ambazo Anjella amekuwa akiziachia katika ukurasa wake wa Instagram zimekuwa zikileta ukakasi. Mojawapo ni hii hapa ambayo amevaa zake kitaiti mwenyewe, ameposti pododo wote nje. Watu wamekuwa wakitolea comment sana hii picha na wengi wamekuwa wakizungumzia the way hiyo tight yake ambavyo ilikuwa imekaa. Ukiangalia vizuri hapo nafikiri unaweza ukaona maumbile yake yote yakiwa nje. Lakini pia Zuchu ameshawahi kupiga picha za hivi na Zuchu pia akaziachia kabla ya Anjella kuziachia. Sasa watu pia wakajaribu kuconnect hizo doti na kusema kwamba huenda ikawa Anjella anafuata nyayo za Zuchu maybe, kwa sababu ukiangalia ngoja tujaribu kupita kwenye ukurasa wa Zuchu pia ili tuweze kujua nani ni nani hapa. Je, Anjella ndiye anamuiga Zuchu ama Zuchu ndo anayemuiga Anjella? Na hii masuala ya kukaa utupu mitandaoni ndio ujanja ama labda kuna kitu kingine? Kwa sababu Anjella yeye ni Mkristo na Zuchu ni Muislamu, na dini zote mbili zinakataza watoto wa kike kukaa utupu, sio tu kwenye mitandao, yani kukaa utupu popote pale. Lakini ukiangalia picha za Anjella nyingi ameweka mapaja yake nje. Watu wakadhani labda kwa sababu Anjella pengine ana tatizo la mguu, hili linaweza likamfanya kidogo akajaribu kujistiri na kujifunika funika, lakini imekuja kuwa tofauti kabisa. Okay, huyu ni Anjella. Sasa ngoja tuende kwa Zuchu ili tukaone huko kwa Zuchu kuna vitu gani huko, manake tunaamini Zuchu ni mtoto wa Kiislamu. Sasa swala la Zuchu kukaa utupu mitandaoni ni halikubaliki kabisa. Huyu ni Zuchu na hizi ni picha zake mpya ambazo ameziachia siku ya leo, na tunaona leo sijui editing haijapita, I don't know, kwa sababu picha zimekuwa na mwangu ukakasi. Huenda ikawa hapa yuko katika video shooting na pengine hizi ni moja kati ya outfit ambazo ametakiwa kuwa nazo katika video yake. Lakini pia kuna siku ambayo kuna watu wameweza kusema kwamba hawa ni wasanii, hata wakivaa hivyo ni sawa. Ni kweli jamani?
Ushanipa mimi dadi, enzi ngulumo iwe ladi, tapatapa kama samaki, oh walida walidadi.
Jamani, hiki kitu ambacho ametupostia Zuchu hapa mimi sijakielewa, so nilikuwa nimekaa nakiangalia kwanza.
Cheche Zanzibar tarehe 30 ya mwezi huu wa 9 nitakuwa nanyi hapo Jambo Beach Paje kwa bibi. So make sure unachukua tiketi yako mapema. Regular itakuwa 25,000, mlangoni 30,000, VIP 50,000. Kwa hiyo tukutane wote Paje.
Anaenda kwao na anatoa tangazo hilo. Kwa hiyo wakazi wa Zanzibari muende mkamwone Zuchu. Okay, sasa turudi kwenye point. Nafikiri mnaziona picha za mwanadada ambaye alikuwa anajiheshimu sana na mkadhani labda hawezi kuja kubadilika na kufanya vitu vya tofauti, afu kumbe miguu yake ina nywele kama yangu. Okay, lakini picha ambazo amekuwa akizipiga Zuchu kwa sasa hivi ndio hizi. Yani miguu, mapaja yote viko nje kabisa. Kuna moja kati ya picha ambayo hii hapa nyingine ambayo juzi pia nimetoka kuizungumzia, huu mtindo wa kuacha hii nguo ya ndani nje kabisa, sijui wameutoa wapi, na sio Zuchu peke yake. Lakini hapa ukija ndo unakutana na shanga kabisa ziko nje. Pia juzi nililizungumzia hili. Sasa naona wasanii wanazidi kuvuka mipaka katika swala la kujistiri, na sasa hivi kwa sababu ya utandawazi.
Imekuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini sio Zuchu peke yake ambaye anakaa utupu mitandaoni, wapo wengi sana. Kuna pages ambazo nikisema nizipitie sasa hivi, nazungumzia wasanii, sizungumzii tu pages, no? Nazungumzia pages za wasanii. Nikisema nizipitie sasa hivi naweza nikapigwa ban huku YouTube kwa sababu ya picha za utupu. Tukiachana na hii, tukienda kwa mwanadada Paula, tutakutana na picha nyingi sana za utupu ambazo ameziachia siku za hivi karibuni. Huyu sasa hajaziachia siku nyingi. Hizo picha zake za utupu ameziachia hivi karibuni. Of course hii ni picha moja kali sana ya Princess na amejitahidi ku make sure anajifunika. Okay, lips. The lips though, okay. Okay, sasa tukija kuangalia picha zake nyingine ni nyingi nyingi kweli kweli za utupu, vitovu nje, amevaa swimming costumes, amejiachia mwenyewe kama ambavyo mnaona hapo. Network nayo inanikatalia jamani, hata network haitaki vitu vya ajabu. Okay, Paula naye bana amekuwa ni mtu wa kujitupa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Kuna moja kati ya picha hapa ilinifanya YouTube yangu ikapata shida kwa sababu ya picha za utupu za hii page ya Paula. Ndio maana sipendi sana kuipitia pitia hii page. Of course hapa ni twenzetu Instagram, lakini tunashindwa kwenda zetu Instagram. Kuna picha ambayo nataka muione ya ile mtindo wa kuweka nguo ya ndani ikaonekana nje. Of course ameshaifuta sasa hivi, maana mastaa bwana picha wanaposti siku mbili then wanafuta. Okay, amefuta, lakini ukurasa ndo kama ambavyo mnaweza kuona picha za utupu ziko nyingi kweli kweli. Hebu mniambie kwenye comment, hivi unafikiri hii ni fashion au labda kuna kitu kingine hapa ambacho hawa ndugu zetu wanakifanya na sisi hatujui? Hebu niambie hapo kwenye comment, unadhani wasanii ni wana dhamana kubwa kabisa ya wao kupiga picha za utupu na kuziweka kwenye mitandao ya kijamii? I don't know. I don't know. I know nothing about this kwa kweli. Labda nyinyi wataalamu muweze kutuambia ni sahihi hivi hivi. Lakini kubwa kuliko ni kwamba kuna baba, kuna mama, kuna ndugu, kuna kaka, kuna dada ambao wote wanazijua pages za Instagram za hawa watu, na licha tu ya kuzijua wanazitembelea. Just imagine babako mzazi ambaye mnafahamiana kwenye mitandao ya kijamii nazungumzia, anakuja na kukukuta ukiwa katika poses za namna hiyo. Of course wewe ni msanii, ni sawa, lakini sasa unaweza ukapendeza bila kuacha maungo yako hadharani. Inawezekana kabisa ukapendeza bila kuacha matiti yakawa yananing'inia namna hii, inawezekana kabisa. Lakini naona dada zetu wamekataa, na hususan huyu hapa Anjella ambaye mimi nilikuwa sitegemei kabisa kama anaweza kuja kufanya vitu vya design hii kwa sababu ya heshima ambayo alikuwa amejitengenezea hapo awali. Anjella alikuwa amejitengenezea heshima kubwa sana na watu wakawa wanamwamini katika hilo na kuamini kwamba Anjella, ukiangalia picha zake za zamani kidogo zina utofauti na hizo za sasa hivi. Umeona nguo alizokuwa anavaa zamani, anavaa nguo za heshima, anajistiri na bado anapendeza tu. Lakini sijui pepo gani ikamuingia akaanza kuacha makalio nje. Inawezekana management pia imechangia kwa namna moja ama nyingine kwa Anjella na yeye kuweza kufanya picha kama hizi. Mapozi mengi tunaona Zuchu ameyapiga katika picha zake, lakini Anjella naye tunaona anapita katika njia zile zile. Sijasema Anjella anamwiga Zuchu, ila naona kabisa kwamba Anjella anapita katika njia zile zile ambazo Zuchu amepiga. Unaona, hii ni nguo ambayo amevaa msanii na anaonekana kweli ni msanii na amependeza, lakini bado anaona kama hawapendezi hivi, wanatafuta nguo nyingine za kuacha maungo yao wazi. I don't know why. Ukiangalia hii ni nguo kali, amependeza. Yaani unajua sometimes kuvaa na kupendeza ni kupangilia, yani mipangilio yako. Tunavaaje, unavaa nini, uko vipi, ukivaa nini kitakupendeza. Umeona eh? Lakini ukisema tu eti kwa sababu mimi msanii nikae tu tupu, inakuwa haileti maana. Na ule mguu ambao unaumwa umeveshwa kikuku. Okay, young lady. Basi mimi bwana sina la ziada. Kikubwa tu endelea kuhakikisha una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kabisa. Next time. Bye bye.